Mwanafunzi ajiua baada ya mwalimu kumkejeli. Je, unajua tukio hili limetokea wapi na chanzo kilikuwa ni nini? Endelea kubaki na Kaskazinimix, tuendelee kukupa update zote zilizotokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kikumbuka full update iko ndani ya Kaskazinimix. Endelea kuitazama Kaskazinimix kupitia YouTube channel yetu. Jeshi la polisi nchini Kenya linaendesha uchunguzi juu ya tukio lililopelekea mwanafunzi wa umri wa miaka 14 kujiua saa kadhaa baada ya nguo zake kuloa damu ya hedhi alipokuwa shuleni Ijumaa Septemba 6, 2019. Mama wa Jacqueline Chepngeno, Beatrice Chepkurui, amesema kuwa mtoto wake alikejeliwa na mwalimu wa kike katika shule ya msingi Kabiangeki baada ya damu hiyo kuchafua nguo zake akiwa darasani. Hakuwa na chochote cha kutumia kuzuia damu hiyo. Wakati damu ilipomloanisha nguo yake, aliamriwa kutoka darasani asimame nje, amesema mama huyo. Kundi la wazazi walioandamana nje ya shule hiyo na kufunga barabara inayoelekea shuleni humo walishinikiza mwalimu huyo achukuliwe hatua kabla ya kutawanywa na vyombo vya ulinzi walivyotumia mabomu ya kutoa machozi. Baada ya tukio hilo, Jacqueline Chepngeno alirudi nyumbani majira ya saa 4:30 asubuhi, ambapo baada ya kuzungumza na mama yake mzazi huyo alimwambia akachote maji mtoni ajisafishe kisha waende wote shule. Hata hivyo, mtoto huyo alitumia mwanya huo alipokwenda mtoni na kujinyonga hadi kufariki dunia. Mwaka 2017 serikali ya Kenya ilipitisha sheria iliyolenga kutoa taulo za kike bure kwa wanafunzi wote wa shule za msingi wenye uhitaji. Kwa sasa kamati ya bunge ya Kenya inafanya uchunguzi kubaini kwa nini mpango huo wa bure ambao unagharimu serikali takriban bilioni 10.4 kwa mwaka hautekelezwi katika shule zote. Update hii imeandaliwa na Jackson Junior na inasomwa kwako na mimi Muhidini Baraka. Shukrani za dhati kwa ambaye unaendelea kuitazama Kaskazinimix. Nikushukuru pia kwa ambaye tayari usha subscribe YouTube channel yetu, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Kaskazinimix. Habari njema kwa mtazamaji ni kwamba sasa hivi tuna website yetu inayokwenda kwa jina la kaskazinimix.com. Tembelea pale kwa ajili ya kuweza kupata habari zote za ukweli na uhakika. Kaskazinimix, endelea kwa karibu na sisi, usisepe.